Kama ilivyo ada yetu siku zote sisi hupenda kupiga stori za kimichezo, na kama unavyojua yanayojiri mitandaoni ni mengi na taarifa tofauti tofauti zimeendelea kuwepo, zikiwa zina mikanganyiko ya hapa na pale, lakini isikustushe, tumeamua bana kumfata Pasi Milioni, Pasi Mingi Mingi. Nafahamu anajua yale yanayoendelea kujiri katika mitandao ya kijamii, lakini naamini ni moja ya watu ambao walipokea taarifa ya ajali ya ukuta wa Yeriko wa Msimbazi kwa maana ya Che Malone Fondoh siku ya jana ambapo alikuwa anatokea airport kwenda kupokea ndugu zake. Pengine tufahamu kutoka kwake alipokea katika mazingira gani, na tunafahamu jana ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ana kawaida yake, desturi yake ilipokuwa siku ya Jumapili kwenda kanisani na kushiriki misa. Ulipokea taarifa hii ukiwa katika mazingira gani?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana tena maeneo ya Nkrumah hapa Grant Care Tanzania Limited, nikiwa kama balozi wa Grant Care. Jana ni Jumapili na kama kawaida yangu, jana nilishiriki ibada misa yangu ile ya kwanza Parokia Takatifu Mburahati. Jana kama kawaida somo la kwanza ilikuwa Isaya 55 sura ya 6 mpaka 9, nikaja tukapiga Wafilipo kama kawaida. Warumi sio Wafilipo. Somo la pili ilikuwa Warumi ile, si unajua jana mpaka leo kidogo ubongo, si unajua kila samaki inasaidia saidia. Kwa hiyo tukaja tukapiga Warumi kama kawaida ilikuwa aya kama ya kwanza. Aya ya kwanza Warumi tukapiga sura 24, sura 20 mpaka 24 mpaka tukamalizia na 27 Warumi. Alafu tukaja tukamalizia Sterling alikuwa Mathayo. Mathayo ilikuwa sura 20 aya ya kwanza mpaka ya 16. Target ya masomo ni faraja, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Na ilikuwa yani tuliambiwa kwamba kulikuwa na tajiri mmoja alikuwa ana shamba lake. Kwa hiyo mtu wa kwanza kufika alikuja mapema akapewa kazi akafanya, wa mwisho yani masaa ameenda, lakini wale wote walipata mshahara mmoja. Yani wewe hata kama umechelewa chelewa kumjua Mungu wako, ukija hata mwishoni naye Mungu naye anakupokea. Ndio jana. Twende kwenye topic yetu ya kusema Che Malone. Nikiwa kama mwana Simba na ni mwanachama Simba Sports, swala la Che Malone Fondoh kwa kweli mimi nilikuwa sina la vile. Nilisikiliza, nilikuja kumsikia msemaji wetu Ahmed Ally, Master Ahmed Ally Nikolaiza, nikampigia nikamuuliza, akaniambia bwana kweli Che Malone Fondoh ambaye mimi nimempa jina la Shoko Mzoba Mashine, kilichomkuta alikuwa ametoka airport kuwapokea ndugu zake ambao walitoka Cameroon. Unajua yule ni Mcameroon eh? Yule ali nyama rasta sokula nyama yule Che Malone Fondoh. Shoko Mzoba Mashine.
Hiyo taarifa mpya unatupa, kumbe pia hatumii nyama.
Atumi nyama yule rasta, ali nyama hata kidogo zake.
Unajua zile za urembo kama ambavyo wanafanya wakina Fiston Ndonga.
Hapana, hapana. Unajua Kameruni wanapenda panda, wako kamili ni katika vile vizazi vile vya yule wa Ethiopia yule Haile Selassie. Unajua Haile Selassie, yani wale ni chimbuko lao. Kwa hiyo nilipopata zile taarifa kwamba alitoka airport kumpokea ndugu yake na kweli alikuwa na drive mwenyewe gari. Bahati mbaya ndivyo ilivyo, na ndio maana naambiaga watu kila hatua dua na kila hatua sala. Yamemtokea yalimtokea, lakini sisi tumefarijika. Nafikiri dua zetu, nachoambiaga sana wana Simba tuendeleze dua, dua ndo kila kitu, na kweli kimesaidia mchezaji wetu kipenzi chetu hajapata matatizo makubwa kivile. Na leo asubuhi nilipata taarifa, nao rafiki zangu wako pale Bunju Mo Arena wameonekana mazoezini na mpiga mazoezi ya nguvu kweli, yani hana mchubuko aina yote, ana stress ya aina yote, yuko fire, yuko moto. Leo ndo kapiga mpira mkubwa tofauti na watu wamemshangaa sana watu, akacheza mpira mkubwa, amefanya vitu vyote, ma control, ma balance technique, yani ball fitness, vyote leo alikuwa navyo. Kwa kweli tumefarijika, nimefarijika. Nachoambiaga tu wana Simba zangu na Watanzania kwa ujumla, unajua Mungu ndiye anajua kesho yetu. Tujitahidi sana kumkimbilia Mungu wetu muumba Mbingu na nchi, ndio kilichotokea. Kwa hiyo kuna kitu tumefundishwa si binadamu kwamba Mungu ndo anajua kesho yetu, si wengine tubakie dua na sala. Na mimi napendaga sana kusoma ile Zaburi 35 kwa kifupi, na kuaga Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Waibishwe wafezeshwe wanaonuzulia mabaya badala ya mema, njia wewe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwaangusha chini, yani wapeperushwe kama makapi mbele ya upepo. Ndio hivyo kidogo kidogo tumekupa kupea Zaburi 35 kakangu.
Bana we.
Na hii nzuri sana ukisoma siku ya Jumatano saa 8 usiku umetulia. Alhamisi unakuwa umefunga. Kwa hiyo ndugu yangu nimefarijika kwa kupata kwamba kusikia Che Malone Fondoh Shoko Mzoba mashine anaendelea vizuri. Kwa hiyo tunachofuatia sisi wengine hapa wazee wa hamasa tunasubiria tu jopo letu lile la kina Ahmed Ali, Nicolaiza Chiko, Sebastian Tobias watatuambia lini tuanze hamasa, manake tuna hamu kwa sababu tushamaliza Zambia na Paida na Mo, hapa tunakuja kama kuhitimisha na Chereko Chereko na mwenye ngoma na mbwa mkali kwao. Tumejipanga, tuko sawa sawa kakaangu.
Unadhani tatizo liko wapi? Tanzania mpira wetu unakuwa na imani sana za kishirikina ikihusishwa hivyo, na ajali hii imekuwa kuna maneno yanayozagaa mtaani, pengine labda ilikuwa ni mawindo ya kumwinda Che Malone Fondoh. Wewe unaambia nini ambao mentality zao zimejijenga katika mtazamo huo?
Mimi nachoambia sana sana wawe na hofu ya Mungu, wamuogope Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Tusiamini vitu ambavyo havieleweki eleweki, tumweke Mungu mbele, lolote lile linawezekana. Ndio maana tunachoambiaga watu, kila hatua dua, kila hatua dua. Yaani kila ukienda kidogo, kila ukitembea hatua moja wewe zingatia Allahu Akbar, Allahu Akbar, kila unapokanyaga, kila hatua dua. Haya mambo mengine mengine kulete kulete, achaneni nayo. Muogopeni Mungu wetu, muwe na nguvu sana na Mungu wetu. Mkimjua Mungu lolote linawezekana. Hii si kwamba eti nani nani, mimi hizo kwangu mimi hata hazipo ndugu yangu. Hazipo hata kidogo kakangu. Hazipo hata kidogo. Mungu ndio kila kitu kakangu. Ukitaka kusema mambo haya ndio kuna wengine huwa wanalimiaga dole. Nafikiri kuna jamaa zetu walikuwa wamejiamini. Kuna mmoja alisema kwamba yani sisi tukimfunga yeye ataenda kupiga deki kwenye kituo kimoja cha redio. Alikwenda na imani za ajabu ajabu.
Lakini alitimiza ahadi.
Matokeo yake ndio sasa si alikwenda pale na mambo yake ya nguvu za giza, kama ndio hivyo hadithi za Nacha. Kwa hiyo kufika pale akamkuta kumkuta. Hata jamaa zangu kwa mara ya kwanza hawajagi na Kigoma wale. Hawajagi na Kigoma kutoka kwa Tanga. Wamekuja na Kigoma, wakaja na matokeo yao mkononi. Maskini ya Mungu, goli la tatu la Jenny Bareke, mtu ya watu, mtu ya Kongo, B52 bomba la Kimarekani ikafanya maangamizi. Ile kufanya maangamizi Kigoma kile chali. Kikasizi wakanaambia na wao kwa bwana turukene Tanga sasa, oh mechi haijaisha, oh utapigwa 10, utapigwa ngapi? Lakini wakashukuru Mungu, Simba Sports wengi pale wana asili ya Kikristo, kana kwamba mtu akikuibia shati unampa na koti. Kwa hiyo tukaendekeza kwamba mtu akikupiga shavula huku unageukia na huko. Kwa hiyo ndio tukacheza tu mpira mkubwa tu, mipasi mipasi mingi, basi hatukutaka sana kuwaadhibu kakaangu.